Karibu sana mdau wangu wa nguvu katika sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Giza. Katika sehemu ya 5 msimu wa pili tulishia pale ambapo Ana alikuwa ametimba nyumbani kwa kamanda aliyekuwa anapenda kuitwa Mativango. Alichokifanya pale nadhani nakikumbuka vizuri kabisa. Alimuuliza aliyekutuma kutoa taarifa za uongo kwenye gazeti kwamba eti majambazi walikuwa wanapambana katika soko na mmoja akatoroka ni nani. Alimtaja kwamba ni kamishna ambaye ndo alikuwa amempa maagizo yale, lakini akamwambia sasa sikia, hii siri ambayo umejua kama mimi nilikuwepo hapa na kukuuliza maswali haya, nataka ubaki nayo wewe tu na watu wengine wapate kunisikia kuhusu mimi baada ya kifo chako kupitia maiti yako. Alimchapa risasi ya moyo ikatokea upande wa nyuma, ikaendelea safari zake, na bwana Mativango alibaki pale akiwa hana hata uhai. Na ndipo bibi alipotoka nje akaicheki pikipiki ya yule bwana, ilikuwa na mafuta ya kutosha. Alichukua ile pikipiki kwamba ingemtosha kabisa kuweza kufanya usafiri wake kutokea katika nyumba ile, na hakutaka kufanya mambo yake kwa papara kabisa yani, na alitaka kujipa muda na afanye kulingana na umuhimu autakao yeye. Alipanda ile pikipiki Ana kisha akafungulia geti kabla ya kujitoa mule ndani na kutoweka kabisa katika giza lile la usiku. Kilichoendelea basi ndicho tutakachokuwa tunakijua ndani ya sehemu hapa ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi Ngome ya Giza. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Ahmed Jiriwa, na simulizi imeletwa kwako na Simulizi Mix, na hivyo basi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Yep. Na ndani ya S-Mix App na kunaipata mpaka mwisho kabisa bila ya kusubiri. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea ndani ya Ngome ya Giza. Taarifa mbaya siku zote zinasafiri kwa kasi kubwa mno kuliko hata taarifa njema. Kamanda Mativango hakuwa mtu mdogo ndani ya jeshi la polisi, hivyo hata alipokutwa maiti yake ikiwa ipo sebuleni kwake iliwashtua sana watu. Ilikuwa ni asubuhi asubuhi ambayo Kamanda Mativango alizoea kutoka alfajiri na kukimbia kwa umbali wa kilomita 2 kwenda na kurejea nyumbani kwake. Alikuwa akifanya hivyo na jirani yake ambaye yeye alikuwa ni mfanyabiashara. Siku yule jirani alitoka akiwa anakimbia kama ilivyo ada yake, akiamini kwamba angeweza kumkuta swahiba yake huko au yeye akakutwa huko kama ambavyo alikuwa ameshazoeana. Umeona bana? Ajabu ya kwamba siku hii ni kwamba alikwenda mwenyewe na akarudi mwenyewe pia. Ilimtia mashaka hata alipofika nyumbani kwa rafiki yake, geti lilikuwa liko wazi kama alivyokuwa amezoea kuliacha alfajiri ile wakati akiwa anapita hapo. Humu ndani ina maana hakuna mtu au ameshasahau kufunga geti leo? Ndivyo alivyokuwa anajiuliza yule jirani. Hakusita kuingia ndani kwa kuwa hata mazoea ya kufanya hivyo tayari alikuwa nayo. Alipofika sebuleni kwa akiwa anaita, alipigwa na butwa. Mativango alikuwa ameachama tu kinywa chake eneo la mbele ya kifua chake kikiwa kimelowana damu nyingi sana. Alipotazama chini pia aliona dimbwi kubwa la damu ambalo lilikuwa imetuama. Yule alikuwa ni askari, hivyo kukutwa pale aliona kwamba ni kupotea gerezani kwa miaka mingi pasipo sababu za msingi. Hakujisumbua kumgusa. Hatua zake za kuhesabu kurudi nyuma zilizokuwa zimejaa kilitemeshi zikamfikisha nje ya mlango. Aligeuka akatoka mbio getini akiuacha mlango ukiwa wazi vile vile. Yeye hakusema, ilibaki kuwa siri yake tu kwa kuhofia sheria. Sheria nchi ya Ungamo ilikuwa haina macho wala masikio yenye usikivu sahihi kama angethubutu kufungua mdomo wake. Kwanza ni yeye ndo ambaye angewekwa kitimoto, kisha ndio uchunguzi ufanyike, au wajiridhishe kipumbavu kwamba mtuhumiwa ni wewe uliotoa hizo taarifa, alafu upelekwe mahakamani ukakandamizwe ukubali kwamba wewe umehusika kuua. Unadhani alikuwa tayari hata? Hapana, hakuwa mjinga kiasi hicho. Hata hivyo, taarifa ziliwafikia wahusika wenyewe, jeshi la polisi, na kitu kikubwa ambacho kiliwachanganya ni alama zilizokuwa zimekutwa mezani kwa marehemu, tena ikiwa ni mbele kabisa ya maiti. Alama hii ilikuwa ni mpya kabisa na iliwashangaza sana. Kilikuwa ni kibanio cha nywele chenye umbo la mfanano na kipepeo mweusi, na hakuishia tu hapo, bali kulikuwa na tone zito la damu kwenye bawa moja la huyo kipepeo. Ni nani aliyefanya haya? Wakuu wa upelelezi kwenye jeshi la polisi jijini Samiado walijiuliza. Je, huyo aliyeua alikuwa anafanania na yule waliyekuwa wanamtafuta hapo mjini? Bado maswali yalikuwa yanaendelea kutiririka vichwani mwao, lakini majibu ndio ulikuwa ni mtihani mkubwa kweli kupatikana. Ilikuwa ni mapema kuguswa kwa polisi moja kwa moja, sawa, lakini ilianza kuleta taharuki kwa viongozi wa juu kabisa ndani ya jeshi hilo. Wakiwa wanahaha hawajui waanzie wapi, simu moja ya mmojawapo ikaita. Hii ilikuwa ni simu ya Kamishna Joseph Macho.
Kabla hata hajaitazama kioni, aliweza kuwatazama wenzake ambao alikuwa akijadiliana nao, kisha akajitoa mahali hapo. Alifungua mlango wa ofisi akatoka eneo jingine ambalo lilikuwa liko pweke tu. Habari ya afande. Sauti nzito ikamsabahi. Sadiki Kipande, habari yako kamanda? Naye akarejesha salamu akatulia kusikiliza mzizi wa kupigiwa simu ilikuwa ni nini hasa. Nimesikia mauaji yenye utata kwa upande wetu jijini mwako, unafikiriaje hilo? Hivi ndivyo mtu huyo aliyekuwa anafahamika kama Saidi Kipande alivyoanza mazungumzo. Una habari zaidi ambazo zinakupa mashaka kuhusiana na upande tuliopo au unataka kunipasha tu? Badala ya kujibu, Kamishna Joseph Macho aliuliza huku akiwa anapiga hatua zake za taratibu kabisa kuelekea dirishani. Ndio kamishna, alijibu Saidi. Unajua namna tunavyoweza kupeana taarifa na si kama hivi? Hujui kama hii ni hatari kubwa sana kufanya hivi? Alikoroma Kamishna Joseph. Sawa, nitakuwa huko ifikapo majira ya saa 10 alasiri. Karibu. Alimaliza Kamishna Joseph na kukata simu. Sura yake ilibadilika ghafla baada ya kuipokea ile simu. Alishaanza kuinusa harufu ya ujinga kutoka kwa mshirika mwenzake. Alisubiri ili kuja kujua mzizi wa habari yenyewe ni nini. Basi bwana, saa 10:30 alasiri kama watu wale walivyokubaliana, basi ikawa walikutana juu ya jengo moja refu lililokuwepo katikati ya mji. Ni kwenye baraza ndefu ya jengo lile, jiji la Samiado wakiwa wanalitazama kwa marefu na mapana yake. Wakiwa wamesimama kwenye kingo za baraza lile, Kamishna Saidi Kipande akaanza mazungumzo. Mwenzangu bwana, nisikufiche, hali kwa sasa hivi naona kabisa kwamba inakuwa mbaya. Unajua hizi hali sasa hivi ni tofauti kabisa na huko nyuma. Mimi na wasiwasi huenda kwamba mwenzetu wa usalama, hasa wale wenye malengo mazuri na taifa hili, watakuwa wameshapata njia sahihi ya kuweza kupambana na tatizo hili, na ndio maana unaona kwamba wanaanza kuingia upande wetu kabisa. Alisema Kamishna Saidi akimtizama mwenzake kupitia juu ya bega lake la kushoto kwa namna alivyokuwa ameinama akiwa amezishikilia bomba za kingo mwa ile baraza. Wasiwasi wako ni upi? Alihoji Kamishna Joseph. Hujui kwamba sisi ndio tatizo? Alihoji tena akiwa amejibu swali la mwenzake kwa swali. Zumuni lako hasa nini baada ya kugundua kwamba sisi ni tatizo? Aliuliza Kamishna Joseph sasa akiwa amejitoa kwenye zile bomba na kusimama wima kabisa akiwa amempa mgongo amuulizaye. Kamishna Saidi alijivuta naye akajitoa kwenye zile bomba akiwa yupo kimya mithili ya mtu asiyejua kama swali lile lilikuwa linamhusu yeye. Alivuta hatua zake akiwa ni mithili ya mzungukaye mwenzake akiwa anasimama upande ule ule wa kushoto, wote wakiwa wanatizama sehemu moja. Waliliona jiji lilivyokuwa linang'ara jioni ile isiyokuwa na jua la kuunguza, huku wakishuhudia barabara za jiji mjini hapo zikiwa zinapishanisha tu magari mengi kweli kweli, pikipiki, baskeli na vyombo vingine vya usafiri vya moto na vya asili ya nchi hiyo pamoja na waenda kwa miguu pia. Aliweka suti yake sawa kabisa Kamishina Saidi kisha akasema, ndio maana nimekuja hapa ili tuweze kujadili. Alinyamaza kwa muda, akaziruhusu tena hatua zake kama mbili hivi, kisha akageuka kwa mbele akimtizama mwenzake usoni kabla ya kugeuza macho yake akimtizama kwa kitambo kirefu njiwa aliyekuwa anatua kwenye kingo za bomba za ile baraza, kisha akarejesha tena kwa mwenzake akaendelea. Lazima tuachane na huu mpango kabla mkuu hajashtukia. Sisi ni maafisa wa ngazi ya juu sana ndani ya jeshi la polisi Joseph. Na si tu maafisa wakuu bali pia tumekuwa tukipewa dhamana kubwa sana kuweza kuimarisha ulinzi kwenye majiji tuliyokuwa tumewekewa. Mimi naona kwamba tukiachana na huu mpango itakuwa ni rahisi kabisa kuweza kuwadhibiti watu na kuweka salama nchi yetu. Ukiona maana unataka kuusaliti huu upande au? Kamishna Joseph alihoji akiwa ni mtulivu sana. Kamishna Saidi alipiga hatua za haraka kumsogelea mwenzake kisha akaongea kwa sauti ya kunong'ona yenye kuweza kusikika kwa ufasaha kabisa. Hilo ndio lengo Joseph. Huku tuliko ni hatari kwa kazi zetu, hatari kwa familia zetu, hatari kwa afya zetu, hatari kwa imani yetu na hata ni hatari pia kwa taifa letu. Lazima tu tukubaliane kwamba kuachana na huu mpango swaiba. Pesa tuliyochuma huku inatosha sana. Kwa sasa hivi tunamiliki majumba makubwa na biashara kubwa kubwa tu. Huu ni wakati wa kuweza kugeuka sasa, turejeshe nguvu zetu kwenye vibarua vyetu mzee. Umri wa kustaafu na karibia. Hutaki pensheni wewe? Na heshima kabisa ya kuagwa kazini. Kamishna Joseph alijishika kinywa chake kwenye pembe kana kwamba alikuwa anajipangusa mithili atoae dovuo. Akainamisha kichwa chake chini huku mishipa yake ya shingo ikiwa imeanza kumsimama kabisa. Unazo pesa za watu ulizokuwa unalipwa kila juma kwa ajili ya kukubali tu kufanya hii kazi? Unazo, utaweza kuzirudisha zote? Alifoka Kamishna Joseph. Joseph, ndio maana nikasema kwamba sisi ni jeshi la polisi. Tunaweza kabisa tukatumia nguvu zetu na mamlaka tulionao kwa pamoja na tukafanikiwa kabisa kuwageuka hawa jamaa kisha Tukashirikiana na wenzetu wenye mwelekeo mwema kabisa kwa taifa letu, tukawadabisha kama sio kuwasambaratisha kabisa. Wewe unadhani kama milioni ya shilingi mimi nitayatolea wapi kuweza kuwarejeshea? Basi ndio ujue kwamba hata nguvu ya kujitoa kwenye huu mpango huna kabisa, kamishna. Wewe ni kama nzi tu aliyezongwa na tandabui. Ng'ang'ania tu ulipo na si kujilazimisha kutoka. Hutoweza kabisa kamwe. Alimaliza utata Kamishna Joseph. Hapana, lazima tujitoe tu. Hakuna namna, alisema Kamishna Saidi akitupa mikono yake hewani. Nisikilize. Nimesema hivi, huwezi kujitoa, kinyume na hapo ukubali kufa tu. Hii ni siri, umeamua kuingia na ulikula kiapo cha kutogeuka ahadi yako. Sasa nini ambacho kimekuwasha? Lazima tutoke. Na utakapokwenda kinyume lazima taarifa hii nimfikishie mkuu wetu wa kazi ili uchukuliwe hatua, mpuuzi wewe. Alifoka Saidi. Alikuwa ni mkali vibaya mno. Maneno yake yalikuwa yameambatana na cheche kali kweli kweli za mate zilikuwa zinaruka hovyo hovyo kutoka kinywani mwake. Umechoka kuishi Saidi Kipande, alisema Kamishna Joseph akiwa anamwelekezea bastola mwenzake. Saidi naye akachomoa kwake kwa haraka kweli kweli akamwelekezea Joseph. Alionekana dhahiri kughadhibika sana. Tumbo lilimcheza na macho kumbadilika rangi. Labda na wewe umechoka kuishi Joseph. Kiapo jeshi langu la polisi ndicho kiapo chenye nguvu kuliko cha wapuuzi wanaotutesea ndugu zetu tu kila siku kwa biashara zao haramu. Mimi najua kabisa kwamba hawa hawa wanahusika na ufanyaji wa biashara za dawa haramu kabisa za kulevya. Lile jengo ambalo wewe unajua kwamba ni la kufanyia mikutano ni jengo baya kweli kweli linalotumika kama ghala tu na sehemu ya kufungia madawa kulevya kabla ya kusafirishwa. Wakiwahadaa watu eti kwamba wanasafirisha midori sehemu mbalimbali kwenye bara hili la Afrika. Watu wetu, wapelelezi wetu wanateseka kwa mateso yao kwenye majumba yao ya siri. Wewe nyamaza Kipande. Nisije nikapiga risasi tumboni mwako alafu nikauharibu mfumo mzima wa chakula. Hivi maneno unayoniambia hapa ulishawahi kumwambia mtu mwingine au ni mimi tu? Alifoka Kamishna Joseph huku akiwa yuko makini sana na mkono wenye silaha wa Kamishna Saidi Kipande. Ndio kwanza nakuambia maneno haya. Ila kama ukiwa ni kaidi na kutaka kuendelea kuwakumbatia hawa watu wako wapuuzi hawa, taarifa hizi nitazifikisha sehemu salama ili Nyamaza bwana. Unajua kwamba nitalichangua tumbo lako Saidi. Alifoka tena Kamishna Joseph wazi kabisa akiwa amechanganyikiwa. Piga na mimi nipige moja kifuani, nivunjilie mbali kabisa mifupa yako ya kifua, au nilichangue kabisa koromeo lako na kusababishia ugonjwa mbaya kabisa wa kupumua. Hayawani we Saidi. Kumbe shoga tu muoga tu mmoja wewe. Alitukana Joseph, jasho la hasira likiwa linamtoka zaidi. Acha upumbavu Joseph. Jua kwamba hii ni maslahi ya taifa. Alishindwa kumalizia Kamishna Saidi Kipande. Paji la uso wake lilikuwa limeweka alama ndogo ambayo ilikuwa inavuja damu, kichwa chake upande wa nyuma kikifumuliwa vibaya sana, hata damu nzito iliyochanganyikana na ubongo ikiwa inamwagika hovyo hovyo. Nguvu ya ile risasi aliyokuwa amepigwa nayo ilimsukuma akapepesuka kwa hatua mbili nyuma, huku sauti ndogo ya mguno tu ikimtoka. Alidondoka mithili ya nguzo ya umeme akatikisika kwa muda mfupi tu kabla ya kutulia tuli. Kamishna Joseph alibaki akihaa tu akigeuka huku na huku hadi pale alipomuona mwanamke mrembo mtu mzima ambaye alikuwa anakuja eneo hilo kwa mwendo wake wa maringo kweli kweli, huku sakafu ya eneo hilo ikiwa inatoa sauti ya kwa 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 kutokana na kiatu aina ya Con Heels kilivyokuwa kinatoa juu yake. Bado mkono uliokuwa umekamata bastola aina ya Bresa Sanda 380 ulikuwa ukiendelea kumwelekea Kamishna Joseph pale aliposimama. Mwanamama Selina alishusha mkono wake mara tu alipokuwa amekaribia. Alimtizama kwa tu misli amtazamaye kijana mdogo aliyekuwa anamtongoza. Kamishna, aliita Marcelina huku akirudishia bastola yake mkobani. Kamishna Joseph akaunyanyua uso wake na kumtazama mwanamke huyo. Mkono wangu utawamaliza mkileta ujinga. Unataka kujua kwamba sasa hivi kuwa popote pale ulipo sauti yako inakuwa inasikika kwangu, na najua mahali mlipo kwa nguvu ambayo niliyoamua kuitumia kuweza kuwafuatilia mara baada ya kula kiapo chenu mbele yangu. Huu sio muda wa kujadili ujinga. Huu ni muda wa kuhakikisha kwamba yule mpuuzi Moses anakamatwa au kuuawa kabisa na ninyi kufanya uchunguzi wa huyu muuaji mpya kabisa alijitokeza. Kwa nini ulikubali kupoteza muda wako kumsikiliza huyu mwenda wazimu? Alifoka Marcelina, lakini pia hakutaka kumpa nafasi ya kuzungumza. Alimaliza yeye mwenyewe. Siku mbili nakupa umjue huyu muuaji mpya nani. Aliondoka Marcelina baada ya kumaliza kuongea. Kamishna Joseph aliutazama mwili wa mwenzake uliolala chini, kichwa chake kikiwa kipo kwenye dimbwi la damu, kisha akarudisha bastola yake mahali salama. Akaiokota ile ya Saidi akaificha, akatoweka hilo eneo, akiuacha mwili huo ukiwa uko hapo hapo juu. Kazi ni nzito kweli kweli.
Risasi ya kwanza kabisa iliyopigwa ikalenga kipande cha ukuta, lakini haikumpata Roy kwani tayari alishakunja kona na kuingia kwenye chumba kimoja kilichopo upande wa kulia. Kumbuka huku tumerudi kwenye ile vita aliyokuwa anakimbizana Bwana Roy katika lile jumba lililoonekana kutelekezwa alipokuwa na kichaa yule na ndani ya chumba alichokuwa ameuawa mtu. Basi mule chumbani hakukuwa na njia ya kuweza kujiokoa zaidi tu ya dirisha moja. Akachungulia pale dirishani akakisia umbali kutoka pale hadi kule chini. Kulikuwa na nyasi ndefu, hivyo akahisi kwamba huenda asipate madhara sana kama ataamua tu kujirusha pale dirishani. Wale watu walikuwa ni wengi sana, hivyo hata kama angeamua tu kupambana huenda angejitafutia matatizo bure. Kwa hiyo kelele zilikuwa ni nyingi sana zikizidi tu upande huo, hivyo haraka sana alipita pale dirishani akajiachia, akawa anasereleka tu na ukuta hadi alipokuwa ameufikia msingi wa ukuta huo, ndipo alipojirusha kando akabilingika. Lo, risasi zilimiminwa huko huko chini, akasimama kwa kasi akataka kurudi upande ule wenye ngazi ndefu kwa namna alivyokuwa ameweza kupagawa na ile milio ya risasi na namna zilivyokuwa zikimkosa kosa. Aliwaona watu wawili wakiwa wanakuja alipo, wakiwa wanatelemka kwenye zile ngazi wakiwa na silaha zao mikononi mwao. Aligeuka haraka sana Roy akarudi alikokuwa amemwona yule kichaa kwa mara ya kwanza kabisa. Akaongeza kasi mbio zake akiruka mfereji wa maji taka, kisha akajibanza kwenye mti mkubwa wa mvure. Aliwaona wale watu waliokuwa wengi tena wakiwa na silaha mikononi mwao. Kwa kuwa hapo hapakuwa salama kwake kuweza kujificha, alijitoa na kuanza tena kutimua mbio kurudi mjini. Wakati Roy akiwa anamaliza kuvuka barabara ili kutokomea zaidi, alishuhudia pikipiki kubwa likiwa linamfuata huku mtu aliyeko juu ya pikipiki hiyo akiwa na bunduki mkononi mwake. Kwake ilikuwa ni hatari sana. Haraka sana akajirusha kuikwepa ile pikipiki kwa kugeuza hewani na bastola yake. Risasi moja ikazama shingoni mwa yule mtu juu ya pikipiki na nyingine ikachapa pafu lake la upande wa kushoto. Anguko baya kweli kweli likajitokeza huku mtu yule akiwa anajipigiza vibaya kwenye karavati pembeni ya barabara, akivunjika viungo vyake katika namna ya kutoweza kabisa kumtazama. Roy alinyanyuka pale alipoangukia akakimbilia kwenye ile pikipiki ambayo bado ilikuwa inaunguruma tu. Akaipanda na kutoweka eneo lile ili kuweza kujiweka mbali kabisa na wale watu wabaya. Haikusaidia hata kidogo. Roy akiwa anakunja kona kuliacha eneo lile akiwa anaikamata barabara kuu kuelekea katikati ya mji. Nyuma yake aliona gari tatu na pikipiki mbili zikiwa zimemuungia mkia. Alijua fika kama atakosa kuweka umakini kuna namna ambayo angetakiwa kuichagua, nayo ilikuwa ni kifo au kukamatwa na kuteswa vibaya sana na watu hao ambao hadi wakati huo hakuwa amejua sababu ya kumuinda kwake ilikuwa ni nini. Hivyo hakuwa na namna nyingine zaidi tu ya kuongeza kasi ya pikipiki yake huku akijitahidi kukwepa magari yaliyokuwa yakija mbele yake, hata kuyapita kwa kasi yale ambayo alikuwa akielekea katikati ya mji. Madereva wale magari na zile pikipiki zilizokuwa zikimfukuzia kwa nyuma walionekana kuwa ni wazoefu mno na walio na roho za plastiki. Yaani kila alivyokuwa anajitahidi kuongeza mwendo wale jamaa hawakuonekana kuwa mbali na yeye. Alijitahidi kuwakimbia kwa kuwapitisha tu hapa na pale. Wakati mwingine alikuwa anatumia njia ambayo si sahihi kwake, akawa anatumia akili tu ya kukwepa magari yajayo kwa kasi kweli kweli mbele yake. We fara, utakufa wewe, hizo barabara babako wewe, alisema jamaa mmoja, dereva wa gari kubwa la mizigo, akiwa ametoa kichwa chake, lakini hata kabla hajarejesha ulisikika mlio mkali kweli kweli wa bunduki. Gari ile kubwa ikayumba wakati akiwa anahangaika kuliweka sawa pikipiki mbili zilizokuwa zimepita kwa kasi kweli kweli. Alijikuta akipandisha vioo vya gari lake akijuta ni kwa nini alijihusisha na mambo yasiyokuwa na muhusu. Aliingia mjini kwa fujo Roy akipita katikati ya watu waliokuwa wamepanga biashara zao pembezoni mwa barabara. Ikawa ni tafrani njia nzima. Bado wale watu walionekana kuwa na roho ngumu kweli kweli, kwani hawakumwachia hata nafasi, na kwa wakati huo wakawa wamezitoa silaha zao zionekane wazi wazi kabisa. Alizunguka kwenye ile barabara Roy ili aweze kabisa kujiweka mbali na ule umati wa watu. Wakati akiwa anatoka kwenye ile barabara alimwona mtu mmoja akiwa ametoa kichwa kwenye moja kati ya zile gari zilizokuwa zikimfukuza kutoka kule kwenye ile nyumba yenye jina la BLC. Mtu ule hakuwa ametoa kichwa hivi hivi tu, bali alikuwa ametoka akiwa anapimia na bunduki yake. Roy alitazama nyuma akaiona pikipiki moja ikiwa inamfuata alipo kwa kasi kubwa. Alipohisi kuwa jamaa yule kwenye gari ametekenya trigger ya bunduki yake, Alirusha pikipiki ghafla ikaruka mbele kwa nguvu kwelikweli kabla ya kudunda, pikipiki ikiwa iko mbio nyingi kwelikweli. Huko nyuma yule jamaa mwenye pikipiki alikutana na risasi iliyotumwa na mwenzake. Risasi ile ilipiga kichwani ikalipasua kofia la usalama kisha ikazama juu kidogo ya sikio na kutokea upande wa pili ikiwa imeacha madhara makubwa kwelikweli. Pikipiki ile ikaruka yenyewe huku yule jamaa akiwa amechomolewa juu ya ile pikipiki na kutupwa kando kwa nguvu kwelikweli. Jamaa yule wa kwenye gari alipiga kelele nyingi huku akiziachia risasi kwa wingi bila mpangilio, hasa mjini pale pakawa pamewaka moto kweli kweli. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kwa Roy kuweza kuwakwepa watu wale ambao sasa walikuwa wakipiga risasi hovyo hovyo kila wakipata nafasi ya kufanya hivyo. Mjini watu wakawa wameacha shughuli zao na kila mmoja alionekanika akiwa anafanya jitihada za kuweza kuyaokoa maisha yake. Hesabu zake zikawa zimeilenga tu ile pikipiki iliyokuwa imesalia, maana hiyo ndio ambayo ilikuwa ni sumbufu sana kwake kwa kuwa ilikuwa ikimfuata kila endapo. Roy sasa aliingiza pikipiki yake barabarani akiwa amelenga kuziwahi taa za barabarani, hasa kwenye makutano ya barabara kubwa ambayo ilikuwa ikielekea Haika. Akiwa kwa mbali, Roy aliweza kuona taa kijani ikiwa inawaka. Hata angelikuwa na kasi kiasi gani kwa umbali ule aliyokuwa asingeweza kuiwahi ile taa ya kijani. Hilo nalo lilikuwa moja kati ya lengo lake la kazi. Alitazama kwenye vioo vya pembeni vya pikipiki yake, aliona ile pikipiki ikiwa inakuja kwa kasi na gari mbili zikiwa ziko nyuma kwa karibu mno, tena huku yule dereva wa ile pikipiki akijiandaa kuitoa bunduki yake ili aweze kumshambulia. Hesabu zake zikatimia. Hesabu zilizoweza kumpa majibu tofauti na alivyokuwa amezania. Wakati Roy akiwa anafikia tu mataa hayo kwenye hayo hayo makutano barabara ya Haika na hiyo aliyoko yeye, taa nyekundu kwa upande wake zikawa zimewaka. Gari kubwa ya mizigo ikawa tayari imeshajiingiza katikati ya barabara inayoelekea jijini Haika. Roy kwa kuwa alikuwa ni mwenye hizo hizo hesabu, ikawa ni rahisi sana kwake kuweza kupiga breki kali kweli kweli huku akilaza pikipiki yake ikichukua uelekeo inakotokea ile gari kubwa ya mizigo, halafu akaivuta pikipiki yake kwa umbali wa mita 50 hivi akasimama ghafla. Huko nyuma zilisikika sauti za msuguano wa gurudumu za gari na za ile pikipiki, kisha kishindo kikubwa na sauti mbaya kweli kweli ya mpasuko wa vioo vya gari ulisikika. Wakati ule jamaa aliyekuwa juu ya pikipiki akitaka kupiga breki huku akiwa anataka kuigeuza pikipiki yake ghafla kama Roy alivyokuwa amefanya, alijikuta akiwa yuko nje ya hesabu kabisa. Mkono wake mmoja ulishindwa kuhimili ile pikipiki kwa kuwa mkono wake mwingine ulikuwa umekamatia bunduki. Ile pikipiki Roy alikuwa ameshuhudia jinsi ilivyochotwa na kupitishwa chini ya uvungu wa ile gari ya mizigo ambayo haikuwa na muda wa kusimama. Ile jamaa na pikipiki yake wakapandiwa kwa juu na gurudumu za ile gari la mizigo. Mzinga mkubwa kweli kweli ukasikika kwa vipande vya nyama nyama hivi na mifupa vikiwa vinaruka tu kwa tukio lile ambalo halikufaa kabisa kutazama. Wakati huo huo ile gari kubwa ikiwa imepita tu na kuacha madhara makubwa nyuma, zile gari ndogo ambazo zilikuwa zimekaribiana nazo zikawa zinakosa nafasi ya kuweza kulikwepa lile tukio, nazo zikavamia tu gari nyingine ndogo na kusababisha kishindo kikubwa na sauti zile za mpasuko wa vioo. Kwa kuwa zilikuwa kwenye mwendo mkali kwa pamoja, zikapandiana na kusababisha zipinduke vibaya sana na kusababisha mlipuko kadhaa huko bana. Pumbavu kabisa. Sehemu ile ya mataa ikawa imegeuka kuwa ni uwanja wa vita, ni kama palivamiwa na waasi wa Congo DRC. Ajabu ambayo Roy hakuwa ameitarajia ni kwamba aliona ile gari nyingine ndogo ambayo hakuwa ameiona kwa nyuma kupitia vioo vyake vya pembeni ya pikipiki ikikunja kwa kasi kweli kweli na kuchukua upande ule aliyoko yeye. Hakutaka kufukuzana tena. Alitaka mchezo ule mchafu aumalizie pale pale. Hivyo kwa shabaha kali kweli kweli akamlenga dereva hiyo gari kisha akairuhusu risasi yake isafiri kwa malengo madhubuti kabisa. Risasi ile kutoka kwenye silaha ya Automag ilitoka kasibani na kusafiri kama ilivyokuwa imeagizwa na mwagizaji. Safari yake ikiwa na lengo baya kweli kweli mno ambalo hakukuwa na yeyote yule mle garini ambaye angeweza kungamua hatari ile. Ishirizio la ile risasi yenye saizi ya milimita 9 na gramu 147 iliyotoka kwenye bastola ya Roy ilikuwa ni kwenye paji la uso wa dereva wa ile gari baada ya kukichapa kioo cha mbele na kusababisha tundu ambalo liliwezesha risasi ile iweze kupenya sawia kabisa. Tunashambuliwa! Amaniko lilimtoka mteleka pembeni ya dereva akipiga mayowe ovyo ovyo huku akiwa anajitahidi kuwahi usukani wa ile gari, kwa kuwa gari ile ilikuwa imekunjwa kona Ikiwa kwenye kasi kubwa sana. Yule jamaa wa pembeni hakuweza kuiweka sawa hivyo akajikuta akiwa anaikunja ule usukani hovyo hovyo. Gari ile ikanyanyuka upande mmoja. Roy akatabasamu baada ya kuona sasa alikuwa amefanikiwa kuwapiga ndege wasio na idadi kwenye jiwe moja tu. Risasi yake ya pili ikalipindua gurudumu la mbele na sasa upande ule ambako gari ile ilipokuwa imeelekea uzito baada ya kuinama huko, ile gari ilipetwa kisha ikageuzwa na kwenda kuangukia kwenye gari jingine ya pembeni kabisa, Toyota pickup. Hapo hapo Roy alichungulia tenki la mafuta, kachapa risasi yake ya tatu na mafuta yakamwagika, kisha kwa mafundi risasi ya nne akaiparaza kwenye rami na kusababisha cheche kali zilizoibua moto uliosababisha eneo hilo kutokea kwa mlipuko mkali kweli kweli. Roy akarudisha bastola yake mara salama kabisa, alafu kwa mwendo wa kasi akaondoa pikipiki lake akarudi kule alikokuwa ametokea, lakini akiwa amepitia barabara nyingine kukwepa tafrani za askari waliokuwa wanakimbilia eneo la tukio bila mpangilio. Lengo lake ni kurejea kule kule liliko gari lake. Ta mchezo nini wewe? Ambafu. Ingawa ilikuwa imeshatimu majira ya saa 5:15 za usiku, lakini vizuizi vya askari wenye silaha kali kweli kweli waliendelea kutanda tu kila kona ya mji ule. Jambo la kushukuru tu ni kwamba Roy kwa wakati ule alikuwa akitumia ile pikipiki, hivyo alijitahidi kwa kila hali tu kupita njia za uchochoro tu kukwepa vizuizi vile ambavyo kwa asilimia kubwa akiwa anaweka kwamba mwindwaji hakuwa mwingine isipokuwa yeye. Alifika kule alikotelekeza gari lake mapema kutokana na kupita njia za mkato. Aliegesha ile pikipiki mahala alipopaona kwamba panafana, ndipo akawa anapiga hatua taratibu kabisa kuelekea upande ambao gari yake ilikuwepo. Hakujua kwamba alitaka kwenda wapi kwa wakati ule, lakini kuwa na gari yake karibu lilikuwa ni jambo la msingi sana kuliko hata ile pikipiki ambayo ilikuwa sio yake. Akiwa ametembea taratibu kabisa kuikaribia gari yake, akili yake ilikuwa ikikumbuka mambo mengi ya ajabu aliyoyapitia kwa siku kadhaa nyuma tangu kuanza kwa zile harakati za kukimbiza roho yake tu isiingie mikononi mwa wauaji hao. Zilibaki mita 50 peke yake kuweza kufikia gari lake. Mwendo wake ukajawa mashaka kweli kweli. Miguu yake ikawa ni mizito kwa akili ikigoma kabisa kuamuru mwili wake ufanye kazi kwa wakati ule. Ubishi ukamfanya ajilazimishe tu kuendelea kurusha hatua zake tu hivyo hivyo. Kwa makadirio alikuwa amebakiza kama mita 30 hivi. Akajikuta akiwa amesimama kabisa kwa kitafakari kuhusiana na usalama wa eneo hilo. Gari ile haikuwa kwenye macho ya watu na aliweka vile makusudi kabisa ili kuwa salama muda wote, lakini kila alivyojaribu kuzirusha hatua, uzito wa mwili wake aliuona kama unazidi kumzidia. Kwa nini mwili hautaki nisogelee ile gari? Alijiuliza mawazoni, lakini akajaribu kuyapuuzia mawazo yake na kujilazimisha tena. Ghafla mwanga mkali wa kurunzi ukamulika kisha ukazima. Roy alirudi nyuma kwa kasi kwelikweli, akajibana kwenye pembe ya nyumba ya jirani, alafu akawa anachungulia kwa kificho kule ulikotokea ule mwanga wa kurunzi. Lo, kitendo kile kile cha kuchungulia alishuhudia gari yake ikiwa inanyanyuliwa juu huku ikiwa katikati ya dimbwi kubwa la moto. Nyuma vipande vya mabati vilikuwa vinaruka huku na huko na mshtuko mkali kweli kweli ukagubika baada ya kishindo kile kikubwa cha mlipuko. Washenzi hawa walitaka kuniangamiza kabisa na bomu, alijizungumzisha tu mwenyewe akiwa na wingi wa hamaki akilini mwake. Dakika mbili alibaki pale pale kwenye ile kona ya lile jengo akiwa ameduaa tu asijue nini hasa ingelikuwa kama angelikuwa yuko jirani kabisa na ile gari. Kukaa kwake kwa ule muda mahala pale akizikumba tafakuri zake kukawa kumewafikisha watu wengine wawili mahala hapo. Hii inanifanya nijiulize zaidi ya mara moja kwamba wewe ni mtu wa aina gani? Haiwezekani mitego yote unayotegewa unaruka hayawani kabisa wewe. Sauti nzito ilimgutusha nyuma yake. Roy akapata kigugumizi cha mwili akawa ametulia kimya pasipo kufanya jitihada zozote zile. Na alijiweka kwenye utulivu baada ya chuma chenye ubaridi mithili ya mwili wa nyoka kumgusa kichwani mwake. Wewe ni nani na kwa nini unazungumza vitu visivyoeleweka? Aliuliza Roy akiwa yupo kwenye kujipa muda tu wa kufikiri nini afanye kwa wakati ule. Ndivyo unavyojidanganya kwamba tukufahamu? Fala kweli wewe. Tunazo taarifa zako na picha zako akilini mwetu na tunakujua kama tunavyojua tupu za makahaba hapa mjini. Halafu sijui nani aliyekumulika na ile kurunzi hayawani wewe. Leo tungetoka tu na vipande vya nyama zako hapa. Alitamba yule bwana mwenye sauti nene. Ala, kumbe aliyemulika ule mwanga si miongoni mwa hawa jamaa. Alimshukuru sana mtu huyo ingawa hakuweza kabisa kumjua ni nani.
Wakati huo Roy akiwa anamshukuru huyo mtu aliyekuwa amemmulika kwa kurunzi, huku akiamini kwamba laiti kama asingelikuwa mtu huyo pengine angejeruhiwa vibaya sana na lile bomu. Yule jamaa aliyekuwa amemtuliza pale alizidi kuikandamiza bastola yake kichwani mwake. Mbona ongea vitu vipya kabisa akilini mwangu? Mimi niko hapa baada ya kustajabishwa tu na ule mlipuko na nilikuwa nataka tu kuelekea mtaa wa pili kule bondeni. Yule jamaa aliangua kicheko, lakini kabla hata hajamaliza radha ya kicheko chake, Roy akacheza na hiyo nafasi. Aliinama usawa kiuno cha yule jamaa kwa makisio yake ya ufundi wa mapigano, kisha akazungusha mkono wake akiwa amenyosha kitanga chake tu cha mkono na kupiga pigo baya kweli kweli la palm vibrate kwenye tumbo la huyo bwana chini kidogo ya kitovu chake. Jamaa aligugumia tu akakatisha kicheko chake kwa lazima yani. Alihisi utumbo wake ukitikisika misili ya muhisio wa mwili wake unavyokuwa unatikiswa hapo na tetemeko la ardhi. Ule mchecheto ukamfanya apige risasi moja hewani na kabla bastola ile haijamtoka mkononi kwa hofu, kisha akaenda chini akiinama kwa mbele mithili ya aliyekuwa amekatwa na ngili. Hili lilikuwa ni pigo maridadi sana, na mpigaji anapopiga pigo hili waga anajua kabisa nini afanye ili kuweza kumalizana kabisa na adui yake mapema. Ndivyo alivyoweza kufanya sasa. Baada ya kugeuka na kumtazama adui yake, alimchapa katafunua moja matata iliyotua kwenye taya lake na kulivunjilia mbali, huku yo bwana akiumba mithili ya mlevi, na pigo la mwisho lilikuwa ni ngumi aliyopiga kwenye kona ya shingo chini kidogo tu ya sikio lake la kushoto. Kisha akamwahi adui yake na kumbana mdomo huku akiwa amegeuza shingo yake kwa kasi kubwa kweli kweli. Akamwachia adui yake taratibu kabisa akidondoka chini bila uhai. Wakati yule bwana anadondoka chini, Roy hakuwa amejua kama kulikuwa kuna adui mwingine lile eneo. Hivyo alijikuta akipokea pigo baya kweli kweli la goti lililokuwa limepigwa shingoni upande wa kulia. Mtu huyo alijirusha kutokea juu ya mwinuko mdogo ambao ulikuwa uko pembeni yake. Pigo hilo lilimkumba Roy vibaya sana na kwenda kujibamiza kwenye ukuta, kichwa chake kapigiza ukutani kwa nguvu. Macho yake yakaanza kuona kiza maradufu, huku kiza hicho kikiwa kimeambatana na vivuli vingi vingi tu, huku mvumo usioeleweka kunavuma masikioni mwake. Shenzi wewe, utaniua ujue. Sauti ya moyoni mwake ilikuwa inazungumza hivyo, huku akijiona akiyumba tu mithili ya mlevi. Yule bwana wa pili aliyeibuka ghafla hakupoa, alimchapa Roy ngumi tatu zenye akili kweli kweli, na zote zikiwa zilifanikiwa kuacha madhara mwilini mwake. Ngumi ya kwanza ilitoka kwenye mbavu ya kushoto, ya pili baada ya yule mwamba kuzunguka kwa kasi kweli kweli aina yake, alipiga ngumi hiyo kifuani kwenye chemba ya moyo, na ngumi ya mwisho kabisa alipiga kwa kukunjua mkono wake ikajaa kabisa kwenye sikio la kushoto la Roy. Huyu jamaa wa pili alikuwa fundi wa kupiga ise. Alijua kumpiga adui yake vile inavyostahili. Roy alikuwa anaendelea kubakishwa tu kwenye hali mbaya kweli kweli zaidi ambayo siotarajia hata kujihisi tu kuteuka damu tu kutokana na lile pigo baya kabisa kwenye chembe ya moyo. Pia kuna hali nyingine zilimjia ghafla tu na asione matokeo yote yale ya hali hizo yani. Alijihisi kichefuchefu kikali kweli kutokana na kupigwa ile ngumi ya mbavu, huku akizihisi pumzi zake kubana kabisa. Pili, alipata kichomi kibaya kweli kweli, akajiona mithili ya mgonjwa wa shinikizo la damu au mgonjwa wa sukari ya kupanda, na mwisho ilikuwa ni ukatika wa mawasiliano ya sikio moja na jingine baada ya lile pigo baya kweli kweli la ngumi ambayo ilitoka kwenye sikio lake la kushoto. Alipiga kelele ovyo Roy akijiona kwamba kabisa anakuelekea siku. Ingawa kupendwa kupiga kipumbavu, lakini hakuwa na uwezo wa kujaribu hata kutupa ngumi. Lo, Roy aliwezo sana ise. Alipatikana si haba. Alikuwa akimwona adui yake mbele ya macho yake, lakini alikuwa anapiga ngumi, anajikuta akiwa anaukata upepo tu na adui yake akimwona tu ameshamzunguka tayari. Sasa akawa anacheza sebene, akigeuka ni kupiga hewa tu na yeye akiwa anadokolewa zile sehemu muhimu tu yani. Kama asingelikuwa mashuhuri kwenye angai ya mapambano ya ana kwa ana, basi huenda mapema angekubali kuingia tu shindwi. Lakini huyu mwanaume alikuwa ni mahiri sana na mwenye akili nyingi sana. Alivyoona anapiga kipumbavu tu na hapati kitu, kila akipiga anapigwa tu yeye kama mwehu. Aliamua kuruhusu mwili wake upokee maumivu huku akili yake ikifanya kazi ya nini afanye na kwa wakati gani. Yule jamaa akawa amenogewa sana ule mtindo wake wa kudokoa dokoa namna anavyoweza. Alikuja kushangaa kila pigo alilokuwa anapiga lilikuwa linapata pingamizi kutoka kwa mpinzani wake. Roy sasa akawa makini. Ingawa alichoshwa sana na kipigo alichokuwa amekipokea, hata hivyo alijidhatiti kabisa, kwani hakuwa na namna nyingine ambayo angeweza kuifanya.
Baada ya kumwona adui yake amestajabishwa na uzindukaji wake kutoka kwenye ugoigoi, naye akawa yuko makini sana. Ikawa Roy naye akipeleka mapigo yake yanakutana na vipingamizi vya hapa na pale. Yule jamaa alijiona bingwa sana kumzidi adui yake kila upande. Mapigo ya Roy hayakufua dafu kwake na hakuona kama kuna namna ambavyo angeweza kuifanya hata kumzidi. Alishajihakikishia ushindi mkubwa sana. Wakati akili yake imeshashiba ile hali ya kujiamini, ndio ule wakati ambao Roy alipoamua kubadilisha mapigo kwa kushtukiza tu yani. Alirudi nyuma kwa kasi Roy, kisha akakaa tenge kwa mtindo ambao ulimfanya yule bwana amshangae. Roy alikuwa ameutanua mguu wake mmoja ukiwa uko mbele na mwingine ukiwa uko nyuma, huku wa mbele akiwa ameulaza kidogo hivi ukiwa umenyooka na huu wa nyuma akiwa ameukunjia gotini hivi, na vitanga vya mikono yake akiwa amevitanua, mikono yake ikiwa imekaa kwa mtindo ambao miguu yake ilikuwa imekaa pia. Ilikuwa ni moja ya mtindo hatari kutoka kwenye staili ya mapigano ya Baguazhang. Roy alitulia kimya kwa muda akiwa amezibana pumzi zake tu akimtazama adui yake, kisha baada ya ule utulivu alionyesha ishara ya kumuita kwa kumchezea kitanga chake cha mkono ambao ulikuwa uko mbele. Yule jamaa naye hakuwa fala, akabadili mfumo wa mapigano kutoka kwenye mfumo ule ule wa Baguazhang, akitumia mtindo wa Liang. Wanaume wakaumana kati kati, mikono yao ikawa inapishana tu, huku wakipeana vikwazo kutoruhusu zile pam za mikono yao zingie mwilini mwao. Mafahali hao bwana walipelekana kwa dakika 5 pasipo kupeana nafasi. Nguvu ilikuwa ni kubwa, huku hisia ikiwa ni kali kweli kweli kabisa yani. Katika kutumia aina ile ya mapigano, yule jamaa akafanya kosa kwa kuteleza kidogo tu, akajikuta ameruhusu pigo la Roy kuingia mwilini mwake. Alirudishwa nyuma kwa nguvu kweli kweli. Roy alijigeuza hewani baada ya kujirusha teke baya kweli kweli la free kick lililokuwa likapiga shingo yule bwana, liliokolewa vizuri kabisa kwa mkono wenye nguvu, lakini kwa kuwa pigo hilo lilikuwa na nguvu zaidi na msukumo wake ukaleta madhara kwa kiasi fulani kichwani mwa yule jamaa, akawa amegeuziwa kibao sasa. Mashambulizi makubwa yakawa yamehamia upande wake. Alipoona amezidiwa, alichomoa kisu haraka kweli kweli akamchoma Roy upande wa kulia wa mbavu yake. Aish! Roy alipiga kelele baada ya kile kisu kuchoma ubavuni, lakini hakuzembea. Hakuzembea kuweza kukiruhusu kile kisu kizame zaidi, kwani kufanya hivyo kungeweza kumpelekea madhara makubwa kwenye pafu lake la upande wa kulia. Alimpiga pigo la nguvu la kifua, pigo kutoka kwenye mtindo wa fu. Jamaa alijikuta akipepesuka vibaya sana huku akiwa ameshika kifua chake, damu zikiwa zinamtoka mdomoni. Pigo lile lilikuwa ni baya, kwani lilikwenda kuivunja mifupa kadhaa ya kifua chake na kumpelekea madhara makubwa yule jamaa. Roy aliukamata ubavu wake sehemu ambayo kisu cha yule jamaa kilikuwa kimechoma. Alikuwa akihema kwa shida kutokana na purukushani zile za muda mrefu walizozianzisha. Alipomtazama adui yake alimuona akiwa anamfuata bado ameshikilia kisu chake mkononi, huku mkono mwingine akiwa ameukamatia kifuani. Roy aliuma meno yake kwa ghadhabu kweli kweli, kisha akafanya kama vile. Alifanyaje huyu bwana? Tutajua ndani ya sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi nzuri kweli kweli, Ngome ya Giza. Inatosha bwana. Sio kamaliza uondo afu sehemu ya ngapi ya 7 hiyo kapoa bwana. Sehemu ya 6 tumeishia hapa. Tukutane sehemu ya 7. Huu ni msimu wa pili. Tutakuwa na msimu wa 3. Mambo yanazidi kunoga kweli kweli. Mimi director wenu mtunzi ni Ahmed Jiriwa. Ndani ya SMX hapo msimu wa pili tayari upo mpaka msimu wa 3 mpaka mwisho kabisa unapata. Au unatumia iPhone poa, hamna shida. 0677 062 012. Save hiyo namba tucheki WhatsApp unaipata simulizi mpaka hapo. Mwishoni kabisa na maisha msimu wa 3. Mambo matamu kweli kweli. Tukutane huko.